TMC Production.
Mama, twende sasa. Hapo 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 hapo. Rabai na Gongoni oye. Wapi Modi na Mbote? Shua shua, Lanso Wino, vigelegele vya tanda kote Rabai na Gongoni. Watu wajiuliza leo kuna nini? Ni harusi yake Modi na Mbote wapendeza. Mbote nikikuona.
Cha shughuli hii. Amen. Basi moja kwa moja Fungua rasmi kipindi hiki ili Bwana tumuombe atende jambo. Amen.
Nasi wengine wametoka maeneo ya mbali kwa ajili ya mapatano ya vijana hawa wawili ambao Bwana wamepatana na wakaweza kutukusanya. Vijana hawa wako tayari kuanza nyumba yao. Bwana umekuwa pamoja nao, ni mengi ambayo wamepitia, lakini Bwana pamoja na yote, mchana wa leo wameheshimisha wazazi wao, wameheshimisha kanisa, wameheshimisha na imani ambayo tuko nayo. Maana unapotuajalia siku ya kesho, Bwana, vijana hawa wataunganika katika ndoa takatifu na kuweza kuwa na nyumba yao. Baba, hivyo kwa sababu ya tendo hilo ambalo wamelifanya na wakapata kuvumilia mpaka wameweza kufika wakati huu, Baba, wacha tukupe sifa na utukufu. Asante kwa wakati huu ambao Bwana tunaenda kuanza shughuli hii yetu rasmi. Mikononi mwako tunajikabidhi. Anza pamoja nasi vipindi vyote ambavyo viko mbele yetu, kapate kuvitawala na kuviongoza, ili mwisho wa yote sifa na utukufu vikurudie wewe. Mikononi mwako tunajikabidhi, nikiamini kwamba Bwana utaanza pamoja nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini.
Amen. Amina. Bwana asifiwe. Haya. Acha tukae. Mchungaji kwa hilo ombi, ni kwa sababu ya kuweka kila jambo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moja kwa moja kuendeleza ibada hii, acha hata kama ni ghafla, mama mchungaji wa Kwajuaje Velim atupatie nyimbo mbili, alafu baadaye tutaendelea na Bwana tubariki sana. Karibu. Nitakaribisha. Karibu sana mami.
Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha tunaenda tukamsifu Bwana.
Ni microphone.
Tutaenda tukamsifu Bwana kwa sababu ni yeye amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa bidii zetu, ni Bwana ametufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuwe na furaha sote tunapomwambia Bwana ni wewe umefanya. Haleluya. Tupige makofi. Ni mbali ulikonitoa Bwana, nasema asante. Oh, ni mbali ulikonitoa Bwana, twasema ni asante. Oh Baba, oh, ni mbali ulikotutoa Bwana, twasema ni asante. Haleluya. Oh, umbali ulikotutoa Bwana, twasema ni asante. Oh, Baba yangu, umbali ulikotutoa Bwana, twasema ni asante.
Ametenda, haleluya. Oni Yesu ametenda, yani Bwana ametenda, haleluya. Oni Bwana ametenda, yani Bwana ametenda, haleluya. Oni Baba ametenda, yani Bwana ametenda, haleluya. Oh, haya ni Bwana. Oh, ni Yesu amefanya, haya ni Bwana ametenda, haleluya. Haleluya. Oh, ni Yesu ametenda, haya ni Bwana ametenda, haleluya. Oh, haya ni Bwana. Oh, ni Baba ametenda, haya ni Bwana ametenda, haleluya. Haya ni Bwana ametenda, haleluya.
Haleluya! Asante sana mchungaji. Tunaweza kaa, tukae. Asante sana, Bwana wabariki kwa kipindi hiki. Ni Bwana ametenda. Amen. Amen. Hii ilikuwa ni nafasi ya kwamba Bwana tuwe mbele za Bwana. Amen. Acha nimkaribishe ba mdogo ili akaribishe wageni. Amen. Haya ya ufalme, ukiingia mahali si lazima ukaribishwe. Bwana asifiwe. Haya ya ufalme haya. Lakini haya mengine sasa, acha tumkaribishe, tukaribishe baba mdogo atukaribishe, na Bwana abariki. Mzee Frank, karibu.
Haleluya. Kwa hivyo karibuni nyote tukaweze kushirikiana kwa pamoja, nyote wageni na wenyeji, tukashirikiane kwa pamoja ili tukahakikisha kwamba hii shughuli ambayo imetufikisha hapa hatutaondoka bure. Kila mmoja akiondoka aondoke na kwamba ile shughuli hakika kuna kitu nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni sana, pengine wewe ni mwenyeji ama pengine wewe ni mgeni. Mahali hapa kuna sehemu ambazo tunaweza tukajisaidia. Kuna hapa ukiingia mkono wa kulia hapo kuna sehemu ya kujisaidia. Ukiwa uko upande ule nyuma ya hiyo kanisa kuna sehemu ya kujisaidia, na ukipanda kule juu kabisa pia kule kuna sehemu ya kujisaidia. Iwapo pengine umetatizika, unaweza kuona mmoja wetu kati yetu na utasaidika kwa ajili ya kwamba ukaweze kuwa sawa. Kwa majina ni Mchungaji Frank Ndago, mbarikiwe nyote.
Amen. Hapo sina support. Bwana abariki pia. Amen. Acha nikaribishe kipindi ambacho kiko ghafla lakini ni kizuri. Amen. Ningeomba aunt wa upande huu, nampa dakika moja azungumze kidogo tu, aunt wa upande huu. Alafu aunt wa upande huu ajitayarishe kidogo tu. Bwana abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Florence Ndune, na ninafurahi kwa wote wale ambao Mungu amewajalia kufika katika boma letu.
Nasikia kushukuru Mungu aliyekuwa mwaminifu. Juzi tulikuwa huko Gongoni na tuliona Mungu akituhudumia, na Mungu ameendelea kutuhudumia hata huo msafara wa kutoka huko kufika hapa. Pia naona Mungu ameendelea kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema karibuni nyote ambao mmekanyaga boma hili. Hili ni boma ambalo Yesu ndiye mwenye kulitawala. Kwa hivyo kila kitu kinachofanyika hapa kinafanyika kwa mwongozo wa huyo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninafurahi sana sana sana. Sisi sasa tumeshikamana na hao wa Gongoni, tumekuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii siku ya leo ni siku muhimu sana, ambapo ikifanikiwa hii ya leo, na imani hata hiyo ya kesho itakuwa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru na ninaomba sote tushirikiane, kwa sababu hakuna mwenye kujua mambo haya yanaenda vipi, lakini Roho mwenyewe wa Mungu ndio atakayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni sana, tena karibuni sana sana sana. Hapa ni Mwamunga, na kulikuwa na baba aliyekuwa akisema hapa ni muzini baba ni kubishwa, na twachibisha kawaida ni kufugurirwa. Kwa hivyo ndugu zetu wa Gongoni, mumefunguliwa milango yote ya mji huu. Bwana wabariki.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Salama. Ningependa kumshukuru Mungu kwanza kwa siku hii. Wengi maybe wangetamani kuona siku hii na hawakuweza kuiona, lakini sisi kwa uwezo wa Mungu ametupa kibali na tumeweza kuona siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu aliwajalia mkaja kule, mkajua mji, tuliopokea vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu aliwajalia kurudi salama hadi huku Rabai. Sisi pia tunashukuru Mungu kwa sababu ametujalia safari njema. Tumetoka kule salama, tumekuja salama hadi tumefika salama katika huu mji wenu. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Tumekula, tumeshiba. Hivyo basi tunaomba Mungu aweze kuwa nasi hadi mwisho wa shughuli hii na hadi awe nasi pia hadi kesho, ili tuendelee kusherehekea pamoja. Kwa hayo yote, Mungu atubariki.
Amen. Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Vinahama. Eh? Baukala. Vyatunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anayetupigania wakati tunashinda tunashangilia. Amen. Maana kuna ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anti pale amesema hufanywa kimungu Mungu, si kimungu Mungu, kimungu. Na boma hili ila wokovu. Amen. Acha tupate neno la Bwana ambalo kuna mtumishi ametayarishwa kwa ajili ya kipindi hiki. Amen. Ila jambo moja ni kwamba atuachenda harusini. Bwana Yesu asifiwe. Asipolia wari ama pilao ni pambaze. Jibu ni hilo hilo tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni ufalme wa Mungu, kula. Amen. Saa hii tunaenda kwa ufalme wa nani? Wa baba yetu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo atakaloliongea mtumishi ni Mungu amenena, na tuna imani na nalo. Karibu mtumishi wa Bwana. Makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikwe Jesu.
Amen.
Nalamusa kwa dzina ra Jesu. Ni mzima. Mtsana wa rero Jesu ni mwokozi wa maisha ga kwangu. Dzina rangu ndimi Kenneth Kombo Chonje. Ni mchungaji kahi za huduma ya Jesu Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtsana wa rero namshukuru Mulungu pia kwa sababu ya nafasi ambayo nidzipewa.
Ambayo ni nafasi muhimu sana, nafasi maalum ambayo Mulungu yuzitengeneza kwa ajili ya anehu ambao ahenzana chivyao kuko arikonana chihenzana, na ni furaha kwa sababu ahushirikisha here avyazi na avyazi hukudza pamwenga here famili mwenga kwa ajili ya garatu ambago akubaliana anehu. Kwa hivyo ni jambo ridzo na la furaha kwehu na kwa Mulungu zaidi. Chipindi chichi ni chipindi chidzo ambacho ni chipindi muhimu sana kaiza maisha ga ahohoa ambao azihukusanya baba. Ni chipindi muhimu sana. Ni chipindi ambacho chichi chipindi ndicho chipindi cha kuwapa maisha ga kwao kaiza ndoa ya kwao andivyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante. Nimeulizwa niongee Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba ni kipindi kizuri ambacho ni kipindi muhimu kwa vijana wetu ambao wametukusanya jamii zote mbili pamoja. Na ni kipindi ambacho tunawatengenezea au wazazi wanawapatia maisha mazuri katika ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu ambao tumeokoka, kipindi hiki huwa mara nyingi huwa kina mvutano sana. Kina mvutano kwa sababu elimu ziko tofauti. Na mara nyingi unapokifuatilia, unapouliza swali kwa yeyote anakuambia ni siku ya kubarikiwa kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakubaliana na jibu hilo, lakini kuna zaidi ya hapo. Amen. Kuna zaidi ya kubarikiwa, kama vile watu wanavyosema ni siku ya kubarikiwa. Kuna zaidi ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mara nyingi wazazi wanachukua fursa hii kwa kumshauri mtoto. Mtoto hushauriwa wakati bado hajafikia nafasi hii. Katika malezi yake mtoto ndipo unaweza kumshauri na kumuongoza mpaka afike pale ambapo wewe ulikuwa unakusudia. Lakini tunachukua kipindi hiki kwamba hicho ndio kipindi maalum cha kumshauri mtoto kwamba ukienda huko mama, hayafanya adabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kipindi hiki. Kipindi hicho cha kumwambia fanya adabu yako ilikuwa ni kabla ya siku ya leo. Amen. Ilikuwa ni kabla ya siku ya leo. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kama mzazi unampa maisha ambayo atakwenda kuishi, maisha ya Mungu ambaye unamwamini kutoka ndani ya moyo wako wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Unampa yule Mungu, unampa baraka za yule Mungu ambaye umemwamini. Na tunapofika kipindi kama hiki, kama watu ambao tumeokoka, inafika mahali tunachanganyikiwa. Maana yule analeta ujuzi wake, shangazi analeta ujuzi wake, mama mdogo analeta ujuzi wake. Hata hivi kuna uwezekano kwamba kuna watu wengi wametoa makosa, anasagalaze bevira, vinahendwaze bevira, kwa sababu kila mtu ana elimu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kanisa na watu ambao tumeokoka, lazima tuzingatie maandiko. Biblia inasema kwamba sisi ni watu ambao tumetolewa. Sisi ni uzao mteule, tumeteuliwa, tumechaguliwa na Mungu, tukatolewa kwa mataifa, tukafanywa kuwa watu maalum, watu wa Mungu. Kwa hivyo kama Mungu ametuchagua na ametutoa katikati ya mataifa, katikati ya mila, katikati ya desturi, lazima tuzingatie kile Mungu anatuagiza kufanya kwa ajili ya maisha bora katika vizazi vyetu na katika maisha yetu sisi sote kama watu ambao tumeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unakuta kwamba inapofika wakati hapa kuna mchanganyiko kama wa Mijikenda, lazima mtu alete desturi na mila ya mbari yake, ya kabila yake, anachanganya hapo. Sasa kama mimi mchungaji nimeinuliwa nihubiri neno la Mungu, alafu ukitoka hapo mzazi muhusika anaingiza mila katika kipindi hicho, ambapo sasa tunafika mahali katika ulimwengu wa roho tunamchanganya yule mtoto. Maana mila inahusu Mungu, aidha inahusu Mungu yule ambaye unamudhihirisha kwa matendo mahali pale wakati wa ile shughuli inapoendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama watu wa Mungu lazima tutambue na tuelewe ya kwamba tumetoka katika mirengo hiyo ya mila, tumetengwa sisi na Mungu. Tutembee katika neno la Mungu, tutimize yale Mungu ametuagiza kufanya kama watu ambao tumeteuliwa na Mungu. Tu watu maalum tumeteuliwa na Mungu. Tutoke katika mambo ya mila na desturi za Kimijikenda na za kimbari zetu ambazo baadhi yetu wanazitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inaweza kuwa tumeokoka wengine, lakini hatujajua kutofautisha wokovu na mila. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nisome tu maandiko mstari mmoja. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 mstari ule wa 60. Mwanzo 24 aya ya 60 inasema hivi: wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa wachukiao, wa wachukiao. Amen. Nitarudia. Wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, wewe uwe mama wa 10,000. Amen. Mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anampa baraka za yule Mungu ambaye anamtumikia na kumwamini kwamba kwa Mungu yule unakokwenda kafanyike hivi na hivi na hivi, ukafanyike wewe kuwa baraka. Amen. Uzao wako uongezeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kulingana na yule Mungu ambaye amemwamini. Haleluya. Kwa hivyo tunapofikia kipindi hiki tunatakiwa tuwe makini sana kama wazazi na watu ambao wameokoka. Tusichanganye miungu ya Kirabai, tusichanganye miungu ya Kigiriama, miungu ya Kimijikenda, alafu tuje kwa Yesu. Sasa hatujui ni Mungu yupi ambaye atasimama na hii ndoa ya vijana. Amen. Haleluya. Lakini imani yetu leo ni kwamba Mungu aliyetuumba, Mungu aliye juu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aende asimame na ndoa ya hawa watoto mahali watakapo kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo si kipindi cha kumwambia mtoto kafanye adabu huko unakokwenda, heshimu yule, heshimu yule. Kama hukumfundisha heshima tangu ulipomzaa mpaka mahali amefika, kama hukumfundisha heshima na hakushika heshima, atakuaibisha bado, hata kama ulimwambia kipindi hiki cha leo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kana heshima, kana heshima, lakini heshima unaijenga tangu unapomlea mtoto mpaka kufikia umri amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, na ni nafasi nzuri ambayo wazazi wanaenda kufungua mioyo yao kwa yule Mungu wanaye Waliye naye ndani ya mioyo yao aachilie baraka kwa hawa watoto ili wakabarikiwe katika ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, Mungu akaweze kuwabariki. Naomba tuombe. Nawaomba tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umwema na umwaminifu. Ni wewe Mungu ambaye umeifanya siku ya leo kwa ajili ya vijana hawa wawili ambao Bwana walipendana, na siku ya leo wametangaza hadharani upendo wao kwa wazazi wao. Asante kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Asante kwa neno lako ambalo Bwana Mungu umeniruhusu kulinena mbele za masikio ya watu hawa, nikiamini ya kwamba Bwana wewe Mungu utasimama katika neno hili, hautasimama hata pamoja na wazazi ambao wanaenda kuachilia baraka kwa watoto hawa. Bwana, wacha Mungu watakaoyatamka yawe yanatoka kwako wewe Mungu uliye juu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo naomba Bwana ukachukue nafasi kuanzia sasa, ukatawale na ukabariki kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.
Bariki sana. Amen. Ni kweli kipindi kama hiki kiko kule kule Gongoni kiko, na kule Bedida pia kiko, lakini kwa wale ambao hawajaokoka wanafanya kivyengine. Sisi wa kuokoka tuna Mungu. Amen. Bwana sote tubariki sana. Basi bila kupoteza wakati, acha nimkaribishe, ama ni kipindi muhimu cha baba na mama na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unasikiliaje? Wajisikiaje sahihi? Naona kuna wengine wanaangalia, wanachungulia kabisa. Bwana asifiwe. Unajisikiaje? Haleluya. Basi acha nimkaribishe baba. Piga makofi kwa ajili ya kwamba tunamkaribisha baba. Piga makofi tena. Njerejere. Karibu.
Haleluya. Namshukuru Bwana siku ya leo kwa ajili ya kila mmoja wenu ambaye imempendeza Mungu kwamba awe shahidi katika mambo ambayo yatatukia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Haya mambo hayaanzi leo. Ndio kaambua kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua ambalo linatendeka lishatendeka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo hili la ndoa ni jambo zuri, na hilo jambo halikuanzishwa na mwanadamu. Uzuri wake ni huo kwamba Adamu alipoumbwa hakuwa na mpango wa kwamba aoe. Amen. Lakini hapa nikawa naangalia maandiko katika Mwanzo mlango ule wa pili aya ile ya 18 nasema, And the Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him. Tunapoendelea hapo aya 21 nasema, And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And he took one of his ribs, and in its place closed up the flesh. And with the rib which the Lord God took from man, he made a woman and brought her to the man. And Adam said, This is now Bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore, a man shall leave his father and his mother, and be united to his wife, and they will become one flesh. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo hapa tunaona chanzo cha ndoa. Kwanza mwanzilishi ni Mungu, na mwenye kusustain ndoa ni Mungu. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na kwamba kuna maneno yalisemwa. Amen. Hallelujah. Na hao watu wawili pia wana maneno walisemezana. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo ndoa ina mambo ambayo lazima yatekelezwe. Chakula chake ni maneno, mwanzo wake ni Mungu. Akikosekana Mungu hakuna ndoa. Ndio sababu tunasikia talaka kila wakati, na Mungu naye anasema kwamba anachukia talaka. Amen. Haleluya. Lakini ni maombi yangu kwamba maneno haya ambayo Mungu aliyanena yatatimia kwa watoto hawa wetu. Amen. Haleluya. Kwamba Muhammad atasema kwamba Martha ni mfupa wa mfupa wangu na ni nyama ya nyama yangu. Bwana asifiwe sana. Na Martha naye ajue kwamba yeye ni msaidizi. Amen. Akikaa katika nafasi yake, si mtumwa, ni msaidizi. Kwamba Muhammad kuna kitu ambacho saizi anakosa. Kama Mungu alisema kwamba haifai, wewe utasemaje kwamba inafaa? Mimi nitakaa jibachela tu, bachela tu, miaka 60 wewe jibachela tu, haifai. Amen. Haleluya. Wajua hii neno la Mungu linashangaza sana. Ukiliangalia namna hii inasema yeye ndiye alitengeneza, akasema ni vema kabisa, alafu hapa anakuja anasema kwamba haifai. Kusema kwamba pana kitu kimekoseka hapa. Huyu jamaa ametaja majina yote, lakini kuna kitu anakosa, haona mwenzake wa kusemezana naye. Amen. Kwa hivyo ndoa imetengenezwa na mwanzilishi ni Mungu, na inatengenezwa kama mlivyokaa mukasemezana. Wale wa jamaa husema wakatongozana, wakapiana mistari. Ndio yale maneno hapa kwamba yale maneno hiyo mistari hiyo ni isikome, isiwe na full stop. Hiyo mistari iendelee. Ikiendelea na ndio ndoa nayo inaendelea. Ikipiga full stop na ndoa nayo inapiga full stop. Kwa hivyo lazima maneno yaendelee. Amen. Kwamba maneno ndio yanajenga ndoa na maneno ndio yanaua ndoa. Amen. Kwa hivyo inajalisha yale maneno unayotamka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na hakuna formula Muhammad, usifikiri kwamba utakopi ndoa ya baba yako ifanye yako. Wewe si baba yako, wewe si mzee Samuel, wewe ni Muhammad, ni Muhammad. Ukisema atumia formula ya mzee, it will not work. Amen. Lakini yule Mungu alianzisha, kama utamuweka mbele, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Haleluya. Mnapoanza tena najua mtatokezea wapi. Na akikosekana hapo ni kupapasa. Huku sijui ni huku, kuna njia huku. Maana yule mwanzilishi ndiye ambaye anajua hiyo njia. Kwa hivyo ningesema kwamba nyinyi watu wawili mujue kwamba mumujue, hilo liingie kwenye akili. Kwanza mwanzilishi ni Mungu, na ni lazima muwe naye, na lazima mumshauri, na lazima mumuheshimu, na ndoa yenu itaendelea. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Haitasinya. Haitafika wakati wasema kwamba huyu amekuwa mzee, nataka mpango wa kando. Kama wewe umefika 60, kwa nini utafute wa under 16? Yule ambaye ulianza naye, nendeni sambamba, bampa kwa bampa. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana kama yeye amezeeka, hata wewe umezeeka. Yale ulivyokuwa ukiyafanya at 16 huyawezi. Amen. Haleluya. Lakini palipo na Mungu utakuwa kama Kalebu, useme kwamba at 80 najisikia bado nina nguvu ya kama barobaro wa miaka 40. Amen. Haleluya. Kwa sababu Mungu anawafanya upya kila wakati. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Nikasema kwamba Muhammad, ushapeleka baiskeli? Ushapeleka? Ukapeleka hivi na ikakupeleka pahali? Kuna hatua ngapi ambazo huwa una katika baiskeli ukipeleka? Inakubeba kila wakati unapokwenda, inakubeba. Inakubeba kila wakati unapoenda, inakubeba. Au kuna pahali wapapo unaibeba? Ndoa nayo au ndoa ina vipindi vitatu kama baiskeli inavyoendeshwa. Kuna pahali pa kusokota, kuna pahali pa kuachilia inaenda yenyewe, na pahali ambapo utaibeba uisukume. Amen. Kama uliambiwa kwamba ndoa ni tambarare, alikudanganya. Amen. Haleluya. Na wewe Martha, kama uliambiwa ndoa ni tambarare, alikudanganya. Lazima katika ndoa kuna pahali unaenda unajienjoy. Hata umekaa unaachilia inaenda yenyewe free kabisa. Lakini ukifika kule chini sasa inakuja pale pahali pakuwa sasa uibebe. Inakwambia nibebe nipeleke pale juu ndio sasa upate ride. Amen. Kwa hivyo stage hizo tatu zikumbuke katika maisha, ziko. Na kila mwenye ndoa anapitia hiyo. Ukiona watu wanasema it does not work, hufika pahali ni uibebe. Na kule kubeba wewe unasema nimenunua baiskeli mimi nibebwe. Lakini sasa nakwambia nibebe. Kama huwezi utaibwaga. Na ndio naambiwa ndoa imekushinda. Amen. Haleluya. Lakini kumbuka stage hizo za maisha kwamba stage tatu zikumbuke. Kuna pahali ambapo nasema kwamba maisha ni Ulaya. Hapa ndipo. Amen. Haleluya. Lakini unakuta pahali pengine napo lazima kuna vitu lazima uwekwe kwa mizani. Amen. Haleluya. Juzi nikawa na kesi moja ya watu waliokuwa wanapendana hawajaingilia katika kufika stage hiyo, lakini bado kumbe kukazuka vitu. Amen. Lakini ilikuwa ni test tu ya mtu. Amen. Kabla hujafikia pale pa I do, lazima kuna vitu vinapi. Manake unaweza kuwa mwanamume lakini huwezi kuwa bwana. Ukawa mwanamke lakini si bibi. Halo. Unaweza kuwa mwanamume lakini si bwana. Na ukawa mwanamke lakini si bibi. Amen. Kwa hivyo lazima uwe unaoa mtu ambaye ni wife material. Amen. Na unaolewa na mtu ambaye ni husband material. Amen. Haleluya. Na hapo katika kabla hamjafikia kusema I do, huwa kuna hizo changamoto. Ujue mwenzako akikasirika yuko vipi, ili kwamba uamue utakaa na simba maisha yako yote au uta withdraw. Amen. Namwambia tukutane saa 4, yeye anakuja saa 6. Utafyumu na useme kwamba mimi sina haja na wewe tena. Amen. Haleluya.
Mimi nimeniweka masaa haya yote, nafikiri mimi sina kazi ya kufanya. Ni test. Je, utaabandon ile relationship kwa sababu umecheleweshwa? Amen. Kama kuchelewa tayari ni issue, kutakuja mengine makubwa. Amen. Kwa hivyo inaweza kuwa ni test na usipoweza kuihandle ukakosa bibi. Kakwambia sasa wewe huwezani na mimi bwana. Inaonekana wewe huwezani na mimi. Ngoja yule Mr. Right atakuja. Haleluya. Kwa hivyo kama vile ambavyo ndoa inatengenezwa na Mungu, nataka tuangalie neno la Mungu hapa katika kitabu hiki cha Mwanzo, maneno ambayo kuna mtu aliyezungumza hapa. Amen. Haleluya. Huyu mtu anaitwa Yakobo 27. Kisa cha Esau na Yakobo. Nasema huyu ni Isaka. And his father Isaac said to him, "Come near now and kiss me, my son." And he came near and kissed him. And he smelt the odor of his clothes and blessed him and said, "See, the smell of my son is like the smell of a field which the Lord has blessed. Therefore, may God give you the dew of heaven and on the fatness of the earth and an abundance of grain and wine. Let people serve you and nations bow down to you. Be Lord over your brothers, and let your mother's sons bow down to you. Cursed be everyone who curses you, and blessed be he who blesses you." Bwana asifiwe sana. Nataka niseme kwamba Mungu ambaye ameanzisha hili jambo, naomba kwamba akawabariki nyote wawili. Bwana asifiwe sana. Na yeye Mungu ambaye alianzisha jambo hili na kuwakutanisha pamoja, awashikilie kwa mkono wake wa kuume, na yeye aliyeanzisha safari hii akaikamilishe. Kama Isaka alivyosema kwamba mubarikiwe uzao wenu na muweze kumiliki malango ya maadui zenu. Bwana asifiwe sana. Kwamba mubarikiwe mashambani, mubarikiwe na mijini, uzao wenu ubarikiwe, wawe wakuu katika nchi ambayo Bwana amewapatia, kwamba muendapo Mungu awatangulie kwa kila jambo. Kila atakayewalani alaaniwe, na atakayewabariki abarikiwe. Bwana atete na wanaoteta na nyinyi, na Mungu awabariki wale wote ambao watakuwa wa baraka kwenu. Bwana asifiwe sana. Ningependa kusema kwamba ninaamini kwamba Mungu ambaye amewafikisha kipindi hiki yuko pamoja nanyi, na kama yuko pamoja nanyi, naamini kwamba kuna jambo jema ambalo anaenda kufanya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu hiki cha Mwanzo 27 kuna jambo ambalo hapa Isaka alisema ambacho itabidi kwamba mutoe. Amen. Napoenda kukamilisha jambo hili la kuwabariki. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kwamba ule mkeka uletwe hapa, uwekwe hapa, ili kwamba hawa watoto wawili nikaweze kutamka maneno fulani. Lakini kabla sauti haijatoka, maana nimesema sana, mate yanakauka, koo inakauka kidogo, nataka kidogo koo iweze wale watangazaji husema kwamba wacha nikopate kopo la maji kidogo ndio hapo niendelee. Kwa hivyo nataka
Si kopo la maji, lakini nataka ka kitu kidogo. Kwa hivyo kale ka kitu kama kako kaletwe, ili kwamba ninapoongea. Haya, naona kumeletwa ka kitu kidogo, nasikia mate kidogo yanataka kutoka. Bwana asifiwe sana. Wacha tukaombe kwa ajili ya hiki kinywaji ambacho kimeletwa.
Zilikuwa ziwe tatu tukapata mbili, sasa hiyo ya tatu ndio hiyo. Tulikuwa tumeleta tatu, kreti tatu.
Okay.
Hiyo ya tatu ndio hiyo kaja.
Sawa. Haya, nataka tukaweze kuomba kwa ajili ya wale Wagiriama husema ni kajama, lakini sisi mambo ya kajama hatuna tena. Amen. Nataka tukaweze kufunga macho tunapoenda kuomba. Baba wa rehema, katika jina la Yesu nasema ni asante ewe Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo Bwana umemwezesha kijana huyu Muhammad, ewe Mungu, kuweza kuleta ewe Bwana Baba kinywaji hiki kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, katika jina la Yesu naomba baraka zako juu ya maisha yake. Naomba ukabariki hata kinywaji hiki ewe Mungu. Watu hawa ambao Baba wamekusanyika pahali hapa kushuhudia tendo hili, wanapokitumia ewe Mungu, wacha baraka zikamiminike ewe Mungu. Na kushukuru kwa sababu ni neno lako kwamba anayetoa hubarikiwa. Wache kawe hivyo, maana wewe ni Mungu unayesimama kulitimiza neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba nikiamini. Amen. Haya, nataka kile cha kufungulia. Opener tafadhali. Opener. Haya. Opener kwa fadhali hii imetolewa na kijana wangu. Nataka yeye anifungulie, anipatie nikukunywe hii kinywaji. Niangalie Sprite. Haya, mchukulie, mfungulie mama yako pia naye ka kinywaji, atakwambia ni ipi atakunywa. Utakunywa kinywaji gani? Fanta. Soda yose ni mbizo, lakini Fanta ni bora. Haya, haya, haya. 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 Unaweza ukakaa pale. Sisi tunataka kunywa, utakunywa baadaye mzee. Haya. Haya, nataka ufungulie hawa watumishi wa Mungu wao wakikuombea baraka. Kwa hivyo wafungulie hawa watumishi wa Mungu hapa, wafunguliwe wakunywe soda, kuanzia hapo kwenda hivi. Utafanya kazi nzuri. Baraka haziji rahisi. Na Martha, nawe njoo ufungue hapa, uanze kule nao usikose baraka.
Nafungue hapa, anze huku pande huu, wachungaji wapate kinywaji. Kuna opena nyingine. Wewe fungua, mpe Martha sasa, yeye apeane sasa. Wewe kazi yako kufungua. Maana sasa open inaonekana kwamba haya. Haya. Fungua nyingine. Wapatie hawa. Umepata huyu hapa mwingine. Nataka Fanta au?
Twende sasa. Hapo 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 hapo. Rabai na Gongoni oye. Wapi Modi na Mbote? Shua shua Lanso Wino. Vigelegele vya tanda kote Rabai na Gongoni.
Ambaye ataka Fanta, ambaye ataka Fanta.
Watu wajiuliza leo kuna nini?
Haya.
Ni harusi yake Modi na Mbote wapendeza.
Coke. Haya.
Mbote nikikuona nashindwa hata kupumua, urembo wako maridhia, Mola alokujalia. Hivi leo nakutwaa uwe wangu milele, for richer for poorer for better for us, nitadumu nawe. Baba Edison Munga, Mama Eliza, watoa radhi kamili watakutamani. Baba Samuel Menza na Mama Constance, hongerani mkazamana. Where you go, I go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow you.
Ndugu zake Martha, Bryson, Ndune,
Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move.
Joeli, wako wapi?
I will follow you.
Njooni hapa mkunywe soda. Sije mkasema wazee wamekunywa peke yao.
Jerejere na zivume kote Rabai na Gongoni, kwa harusi ya Hairi Modi na Mbote, wenye wivu wajinyonge, wamependezana.
Njooni mkunywe. Wako hapa? Njooni, njooni kwanza, njooni kwanza.
Kwa Mulungu tunavoyera mshale pata pata.
Milka yuko wapi? Milka yuko wapi?
Jerejere na zivume kote Rabai na Gongoni, kwa harusi ya Hairi Modi na Mbote, wenye wivu wajinyonge, wamependezana.
Yuko wapi? Yuko wapi? Samuel yuko wapi? Joel yuko wapi? Ibra yuko wapi?
Kwa Mulungu tunavoyera mshale pata pata. Zegede zegede hapo hapo hapo.
Njooni.
Babati Asha Zubeda Mihaji na Evans, wapi Manu, wapi Viki, Ogereni hawe ndiye wapi Madam Katomba,
Halo? Yes. Eh? Uko kwa Uko umefika?
vigelegele vya tanda kote Rabai na Gongoni, watu wajiuliza leo kuna nini?
Oh, niko hapa. Haya, wacha niitishe mtu hapa aje achukue.
Ni harusi yake Modi.
Ya 58 nasema, and they called Rebekah and said to her, will you go with this man? And she said, I will go. And they sent away their sister Rebekah and her nurse and Abraham's servant and his men. And they blessed Rebekah and said to her, you are our sister. May you become the mother of thousands of millions, and may your offspring possess the gates of those who hate them. Nataka niulize swali hili ambalo liliulizwa hapa kwa Martha. Je, utaenda na huyu mume?
Naam, nitaenda naye.
Haya. Naamini kwamba haya maandiko hayakusema vibaya, kwa sababu aliposema hivyo ndio hapo mbele wanasema kwamba And they blessed Rebecca and said to her. Amen. Kwa hivyo baraka zilifata baada ya yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba ataenda. Amen. Sasa nataka nikaweze kukamilisha sehemu yangu. Nataka Mohamed akaweze kupiga magoti hapa na mwenzake mmoja hapa, na Martha naye apige magoti hapa na mwenzake hapa. Chochimizi chenda ni kuhaswa na kaha. Lakini sisi huzamba hokofo. Sisi nako kubariki na riri neno la Mulungu. Amen. Kwamba linatosha, karina haja kwala watsitsire mahya. Mohamed, umekuwa sehemu ya jamii hii. Naamini kwamba Martha naye amekuwa sehemu ya jamii ya Menza. Kwa hivyo hakuna utofauti wa Menza ya Martha na ndugu zake wa kike Mohamed. Na nasi hapa hakuna tofauti ya Mohamed na Brai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikaweze kuomba kwa ajili ya watoto hawa kwamba Mungu, wanapoanza zoezi hili, tumesema kwamba tumewaeleza kuhusu mambo ya ndoa, wameelewa. Hakuna pahali utapelekwa training ufundishwe kwamba hii formula it will work. Hiyo ni theory, lakini practical ninayo mwenyewe. Amen. Na hiyo practical ndio life. Kwa hivyo mimi nataka nitamke maneno yangu kwa wapendwa hawa na nikamilishe, nimpishe mwenzangu naye awe na yake ya kusema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni wewe Bwana ulianzisha ndoa katika bustani ya Edeni, na ni wewe Bwana ambaye unaipa maisha ndoa. Bila wewe hakuna ndoa. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, watu hawa waliokubaliana na wane, Mungu wa majeshi, wakathibitika kwamba wanapendana mpaka tumashahidi pahali hapa juu ya upendo wao. Naomba ewe Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu ukawasaidie, washikilie kwa mkono wako wa kuume Bwana, usiwapungukie, watie nguvu katika safari hii, maana hakuna aijuaye Baba ndoa isipokuwa wewe Mungu uliyeianzisha. Naomba baraka zako maishani mwao, watoto wao wakabarikiwe Bwana, wakawe na uzao katika jina la Yesu, kwamba Bwana katika jina la Yesu ukawatie nguvu katika kila huduma ambayo iko mbele yao, maana maisha Bwana bila wewe Baba hayawezekani. Lakini Bwana ukiwa pamoja nao, ndoa yao ikawe ya furaha, ndoa yao ikawe ya amani, ndoa yao ikafanikiwe katika jina la Yesu. Biashara watakazofanya, maana Bwana umethibitika kwamba Bwana ulimchagua Martha kwamba awe mfanyi biashara, biashara yake ikafanikiwe katika jina la Yesu. Kazi yao Baba ya mikono yao ikabarikiwe, waingiapo wakabarikiwe, watokapo wakabarikiwe, maadui zao wakaanguke, wakatawanyike njia saba katika jina la Yesu, kwamba Bwana wakafanikiwe katika yote Bwana, tukaone mema yako katika maisha yao ewe Mungu, napo watembelea ewe Mungu, tukaone furaha na amani ikidumu katika nyumba yao. Na kushukuru Bwana, maana hakuna kama wewe Baba. Watetee Bwana, kwamba Bwana umesema kwamba wewe ni mtetezi wetu ewe Mungu, kwamba wewe ndiwe ngome yetu Bwana, ukawe ngome kwa ajili ya wapendwa hawa katika jina la Yesu. Baba, ukasimame pamoja nao, maana bila wewe hawawezi. Pokea sifa na pokea utukufu katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Amen. Wacha nimpishe Mama Elizabeth naye yale aliyonayo ayazungumuze, alafu tumalize hii sehemu hii.
Kwa kuwa
Hawa wawili wamekubaliana, nasi pia mioyo yetu imekubali kwamba wakaweze kuishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakika Mungu wa baraka akawabariki. Bwana asifiwe sana, kwa sababu napomtegemea Mungu hatapata kukuacha. Ndoa inapojengwa katika msingi wa huyu Mungu husimama. Kwa hivyo wakati na masaa haya ninatamka baraka kwa jina la huyu Bwana kwamba hakika akapate kuwabariki, na wanaowabariki akawabariki, na wanaowalani akapate kuwalani, akaweze kuwa kiongozi katika ndoa yao, akaweze kuwa wa baraka, kwamba wakiwa wawili wakati huu, lakini Mungu akawapatie kuongezeka, wakawe wa baraka hata kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Akaonekane hata katika shughuli zao, wasiwe mkia bali wakaweze kuwa vichwa.
Amen.
Hata kazini pia nako wakawe na kuongezeka. Kwa kila anachokifanya Mungu akapate kuwafanikisha, wakapate kuwa wa baraka. Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya Mungu aliyeanzisha, aliyekuwa pamoja nao hata kufikia wakati huu, akaendelee kuwa pamoja nao, na Mungu wa amani akazidi kuwabariki. Amen.
Amen. Amen. Amen. Simama. Amen. Ilikuwa ni zoezi gumu, lakini pia tumeisha.
Tunule nawe Miriam.
Haya, wacha tutamatishe na kwenda kuomba. Baba, tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu mwema, jambo hili ulilolianzisha tokea awali, ewe Mungu, kwamba Bwana likapate kutendeka chini ya jua, maana umeweka majira wewe Bwana, kwamba majira ya kuzaliwa, majira ya kuoa na kuolewa, kwamba yatadumu katika dunia hii Bwana, maana ni wewe uliyeyaweka ewe Mungu. Asante kwa ajili ya wapendwa hawa Bwana. Tazama Baba Mungu wa majeshi, endelea kuwa pamoja nao Bwana. Baba, wametuheshimu ewe Mungu kwa kutufikisha Baba sehemu hii Bwana, hata sehemu ambayo imesalia utaenda kuikamilisha ewe Mungu. Tunakushukuru na tunakuabudu Bwana, maana hakuna kama wewe. Pokea kila sifa na pokea kila utukufu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, nimeomba nikiamini. Amen. Bwana awabariki, aweze mkarudi katika maeneo yenu. Amen. Amen. Naweza mkarudi katika maeneo yenu. Basi tumefika mwisho wa zoezi hilo, na wacha niregeshe kipopolipo kwa, wacha nimruhusu ni ndugu yetu mkubwa Mzee Munga Chera anasema kuna jambo anataka kutuambia, tumpatie nafasi hiyo ili kwamba akaweze kulisema. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi hata sintakuwa na mengi, ila yangu ni furaha tu kwa sababu watoto wetu mimi sina mengi, lakini nina kitu tu ambacho nakihisi kukinena katika ndani ya moyo wangu, na ni kwa ajili ya hawa wanangu. Mimi ninashukuru. Mimi kwa jina ninaitwa Munga Mwambaji Guyo, lakini baba yangu alikuwa na Chera Chera mpaka kitambulisho akaandika Chera, ndiposa tunatumia Munga Chera Guyo, lakini baba yetu ni Mwambaji. Hivyo ninasema ni asante kwa ajili ya hawa watoto. Mimi huwa ninasema mtoto akifanya kama hivi, Baba, huyu ndiye atakuwa mkaza mwanao. Baba, huyu ndiye atakayekuwa mkweo. Huwa ametuvika nguo na huwa amefanya jambo ambalo ni la kushukuriwa, si rahisi. Lakini wanangu, nataka niseme asanteni kwa tendo hilo. Ninalotaka kusema ni kwamba hapa nafikiri ni wakwe, lakini hapakosi vivyere hapa. Mimi nataka kusema hivi, saa hii huyo kivyere kama na watoto wawili watatu wa kiume, ama kama na watoto wawili watatu wa kike, saa hii nimeanza mimi, wale watoto niko nao nimeongeza mtoto wa mwingine saa hii. Kama ilikuwa ni watatu, nimeongeza wanne. Kama ilikuwa ni watano, nimeongeza wa sita. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzazi mwenzangu naye pia kule, kama na watoto wawili wa kike, watatu wa kike ama zaidi, ajue siku ya leo ameongeza mtoto mwingine wa kike huko. Hivyo ndivyo huwa nasema kila wakati. Hivyo basi ninataka kusema hivi kwamba hili zoezi ambalo tuko nalo, na hata kesho ni kilele cha hili zoezi, naomba tu Mungu mwenye uhai aweze kubariki ndoa hino. Bwana Yesu asifiwe. Na mjue, usiseme Mgiriama, chivyere chimona ndamwamba we mrahayo, na yeye akiniona akisema we Mgiriama, basi huwa tunabarikiwa. Hivyo basi wanangu, nendeni mkakae vile mmeambiwa neno, manake maneno ni mengi, neno ni moja, lakini ukilifuata utasema basi kumbe nimechelewa, maana umelifuata. Hivyo basi mbarikiwe na jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Amen. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Naona tuko sawa sawa, tunaendelea vizuri, na nataka niseme ya kwamba speech ya baba na mama ndiyo kilele. Amen. Sisi letu ni kushukuru. Bwana tubariki sana. Acha nimpishe baba Mzee Kenneth atufungie kwa maombi. Bwana abariki sana.
Basi tunaomba tukifunga tukiwa na imani kwamba yale yote ambayo ni ushauri uliotoka hapa kwa neno la Mungu na yale ambayo tumeongozwa na Mungu, Mungu ameyapokea na ndiyo ambayo yatatimia kwa ajili ya watoto wetu hawa. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya umbali huu Bwana. Baba, umeanza pamoja nasi tulipokuwa tukifungua mkao huu, na Mungu tazama, umetuongoza katika kila hatua na tumeona uaminifu wako. Tazama, tunarudisha mkutano huu mikononi mwako. Wakati tunapoendea hatua nyingine, wacha Mungu ukaenende pamoja nasi kama vile ulivyoenenda nasi tukiwa tunazungumzana mahali hapa. Wacha utukufu wako ukatuzingire hata tunapoenda kwa vipindi vile ambavyo vinafuata, na hata siku ya kesho Mungu tutangulie. Baba, wewe ni Alfa na Omega. Tumeanza nawe na Bwana tumemaliza nawe vyema. Utukufu, sifa na shukurani zikurudie wewe. Tunaomba afya njema, tunaomba utushike mkono na uwashike mkono watoto hawa Bwana, na kila mmoja ambaye yuko katika mji huu, na utukufu wako Baba ukapate kutuzingira, pigwa moto ulinzi ukapate kuwa pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
I will follow you where you go.